Lakini pia kuboresha mahusiano ya kimataifa. Na hizi hatua zote, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeziweka katika makundi 10 ambazo zinachukua na Mheshimiwa Rais, na ukizitazama kwa undani wake unaweza ukaziita Samianomics, kama ambavyo kule Marekani mwaka 1980 waliziita sera za rais wa wakati huo Bwana Ronald Reagan, Reaganomics. Kwa hivyo na mimi ninapenda kuzitaja hatua ambazo zinachukuliwa ni pamoja na kupunguza viwango vya kodi, kufuta baadhi ya mipango isiyo na tija kama hii ambayo ameisema waziri wa fedha wakati anasoma bajeti yake, kupunguza magari lakini pia gharama za kusimamia magari ya watumishi wa umma. Na ya tatu, kupunguza matumizi ya serikali kama ambavyo tunaona waziri wa fedha alipohutubia hapa, kupunguza riba kwenye mabenki yetu kama ambavyo tunaona kwenye benki katika kipindi cha Mheshimiwa Mama Samia baadhi ya benki zimeshusha viwango vya riba mpaka asilimia 9. Lakini pia kuendelea kukopa mitaji kutoka nje ili kuleta katika uchumi wetu. Lakini sita, kuboresha utawala bora na uhusiano wa kimataifa kama ambavyo tunaona rais ana reach out kwenye mataifa mbalimbali, kama ambavyo tunaona rais ameweza kuitangaza Tanzania vizuri sana kupitia Royal Tour. Na hapa ninapenda nitoe mapendekezo kwamba waziri wa maliasili na utalii akatazame mkakati ambao tulianza kuufanya kipindi mimi nikiwa pale wizarani wa kutangaza vivutio vya utalii kwenye michezo, hususan soka ya Ulaya. Hii ni katika mikakati ambayo itaungana na Royal Tour katika kuvutia wawekezaji, lakini pia katika kuvutia wageni kuja kutembelea Tanzania. Ni mkakati ambao utaendana na Samianomics. Lakini pia la saba ni kutekeleza miradi ya kimkakati kwa kutumia pesa za nje badala ya kutumia pesa za ndani, kwa katika ile ambayo ameisema waziri wa fedha hapa, EPC plus F. Lakini namba 8 ni kuendelea kuwekeza kwenye sekta ambazo zinagusa watu wengi, ikiwemo sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kama ambavyo bajeti inasema. Na 9 ni kuboresha huduma za jamii kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Na 10 kuwekeza zaidi kwenye miradi ya kimikakati, kwa mfano miradi ya gesi.